Kama mashine ya kuongea, semaji la CAF, ninayo furaha kubwa kweli kweli kwa hatua hii ambayo tumeifikia. Nyote mnafahamu unyeti wa taasisi ambazo tunazifanyia kazi kwa maana ya Simba na Hawa. Kwa hiyo tusinge
Subiri, hawa nani kaka?
tajitaja mwenyewe,
Sijizime data bana. Hawa nani? Sema.
Tajitaja mwenyewe kaka, kila mtu anajiongelea mwenyewe, au nimekuwa msemaji wako?
Hawa nani?
Nyinyi
Umetusahau.
Aswajui
Sawa.
sije nikamaliza maneno na yeye ya kuzungumza. Wewe una yako vizuri hivyo bwana, takwenda wenyewe kuzikabidhi ili kuwaaminisha Watanzania kwamba
Nayo, nayo. Kunywa maji kidogo kaka.
nishtue haya, na maji yangu ya, uniwekee dawa.
Ha, umesahau.
Hakufika Mapinduzi, hakufika Kambole Mapinduzi.
Alicheza Mapinduzi shehe. Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi ya wapi?
Sasa Mapinduzi unafanyika ni ya Ghana hapa, ya Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7 akaondoka mwezi wa 8.
Mwezi mmoja. Hapana. Alikaa akacheza Zanzibar. Mapinduzi ni Januari, kwa hiyo alikuwepo.
Lakini funga funga amekaa muda mmoja na Okra.
Fred yuko wapi? Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka wanaondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga
Tulimuaga kwenye platform ya application, yeye mmeaga wapi?
kwenye application na sisi? Ubaya ubwela.
Mtu kawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha. Hatujasahau. Hatujasahau.
Kolo maarufu yuko pale. Habari yako bwana ndugu yangu? Kwema? Miaka 4 nyuma ulikuwa na sura yenye nuru. Sasa hivi unakuja unajificha ficha nyuma. Njoo mbele huko watu wakuone. Asante sana. Wako watu wanafanyaga mikutano ya waandishi wa habari lakini hawapatagi wingi huu ambao sisi tumeupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, na hii inatupa nguvu ya kuona kwamba tupo karibu na nyie na tunasonga mbele pamoja. Na bahati mbaya kwenye huu muunganiko, ndugu yangu, mimi friji langu bovu, ule ujana wa kujivunia magari, ujana wa kujivunia vitu gani unajivuniaga wewe?
Gari lazima ununue.
Nimegusa hapana pouma.
Gari muhimu.
Lakini gari halizidi nyumba.
Nyumba zipo tu.
Wako Bosi?
Mwite bosi.
Mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa TV yake.
Sawa, sawa.
Kwa mwite boss.
Sawa.
Kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
Sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Si umeelewa?
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri?
Bosi mnyoka.
Sawa. Kwa mafundi wengine hao. Kazi inamsumbua na maisha mengine nayo changamoto. Lakini hawa ni jamii yetu. Tunaomba mpango kazi wa hawa mafundi na sisi tujiridhishe nao. Ambaye ananifahamu mimi, anamfahamu ndugu yangu. Siku moja aseme hawa vijana walinisaidia mimi pia kuboresha maisha yangu. La mwisho, tulikuwa kwenye discussion ndefu, bosi na ndugu yangu hapa. Huyu mtu wa kusini akaleta mkoa wake hapa. Huyu. Kuna nini kule mabibo sio korosho. Akaleta ajenda yake hapa ya kusini. Mimi pia nikaleta ajenda yangu ya kaskazini. Kila mtu akawa anavutia kwake. Lakini bosi akatuambia na waombeni rudi nafasi yako kaka. Sasa hapo nataka kumjibu kaka.
Anataka kuuliza nini? Pesa hiyo.
Huenda anataka kuuliza vunja bei yuko wapi?
Tushauza.
Sitaka amekaa miezi 4.
Inatosha kaka. Kambole alikaa miaka mingapi?
Alikaa kaka.
Kambole?
Alikaa mwaka na nusu.
Preciso.
Mwaka na nusu kakaa.
Amemfungia tu Kimbiji. Hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa. Mna roho mbaya.
Ni siri, tumewahi kulijibu. Haya, karibu.
Ila
Ndio lilikuwa swali lake la kwanza.
uhakika. Msije mkauliza kesi ya Okra ya kudai Yanga.
Au mzee Magoma.
Nimeona barua hapa.
Umetumiwa?
Nimeona na watu wenzangu wa FIFA. Hela nyingi akamtafilisika mwaka huu.
Ah, FIFA ni wenzako? Safi.
Kwa hiyo maswali yasihusiane na haya mambo.
Ali Kamwe. Na pia
Mtu mashuhuri ni mmoja tu. Ni mimi.
Pia hongereni Ahmed Ally.
Huyu ni nyongeza.
Pia hongereni Ahmed Ally na Ali Kamwe kwa ukabidhi huu. Itakuwa swali langu sawa.
Na kwako pia. Kwa sababu maisha yetu yameboreka sana sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo mwenyewe tutaishi. Tuendelee.
Sawa. Swali langu hili lilikuja kwenu kama mmenegotiate au lilikuja kwa, yani kwa hili lilikuja kwa pamoja kwa wote wawili, mmenegotiate moja moja au kwa wote wawili, na pia nani kati yenu anachukua kibunda kingi? Kwa sababu swali langu ambalo nani alitoa miaka mingapi amelitoa, naomba niliweke hapo. Nani kati yenu anachukua kibunda kingi?
Mimi naomba bosi useme ukweli. Wewe una swali, unamwogopa Mungu. Jibu kwa ukweli.
Tuchukue la jingine au?
Hilo moja kwanza, atasahau bosi.
Na pia bosi samani, na pia labda ulizingatia au uliangalia tu Simba na Yanga ukawachukua, au ulizingatia na mafanikio yao ya sasa?
Sasa akamchukua Tabora United kaka.
Christina.
Akamchukua Tabora United.
Akamchukua Ibwe.
Aje atangaze nini?
Basi bosi, tuendelee.
Asante.
Bosi umepiga siasa. Ukweli ni kwamba bosi alinitafuta mimi na aliniambia nataka nifanye kazi na watu smart. Naomba tufanye kazi na wewe. Wallahi wabillahi, nikafikiria maisha ya ndugu yangu. Mtu anauza magari, miezi mitatu anatoa vitsi, maisha yake atakuwaje? Ujamaa ukaniingia ile ihsani. Nikamwambia boss, mimi nitambadilisha huyu, atakuwa smart na tutaenda naye kwenye kazi. Ndio tukamfuata huyu bwana kumwambia nacholipwa hakijui, anacholipwa na kisikipendekeza. Nimwambia huyu mpe hiki. Huo ndio ukweli. Tuendelee.
Atakayepandisha clip atashia dhambi na huyu bwana ya uongo.
Mbona umewahi kujibana kaka?
Mfumo wa vocha kuna maelekezo pale.
Hiyo kuridimu sema Kiswahili ndio inamsumbua.
Ukipata
Iko hivi, ngoja tukusaidie boss. Haiwezekani utafute hela na upate muda wa kujielezea. Kwa hiyo mara mifuko 10 times 10.
Mifuko 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi?
Chukua ile sifuri ya kule, weka hapa kwenye 2000. 20,000 hiyo.
Pata shida sana wewe.
Huyu Kassim Kimuti
Ulisoma naye?
kama mwanasheria.
Ulisoma naye?
Jamani. Na alikuwa mjinga mjinga tu skuli. Kasim. Haki ya Mungu. Mpare mwenzio huyo Wasame.
Basi kama ni mpare futa ile kauli yako kaka.
Wewe mwenyewe si wale wale kaka. Maisha bana. Sidharau watu bwana.
Saini tu tunapeana mkono basi picha.
Alikuwa anagombea nyama, alikuwa anamuita kinyama. Bwana Mungu mkubwa kaka. Kasimu mwanasheria.
Tunaanza na huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.